Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media, na kama kwa mara ya kwanza umeanza kutembelea channel hii, basi nikuombe tu ni vyema ukabonyeza neno subscribe ambalo unaona chini ya video hii, lakini usisahau kulike, kushare video hii pia na wengine. Bana, leo nakuletea wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2024. So hii ni listi ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2024. Na tukianzia Bwana Nandy, kwa mwaka huu kwake ulikuwa mzuri sana. So kwa nyimbo ambazo zimetoka amefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye suala zima la production, kuanzia audio, lakini kwenda kwenye video pia amefanya vizuri sana. So ukitaja listi ya wasanii ambao wanafanya vizuri, basi utashindwa kumtaja Nandy. Nandy pia anafanya vizuri sana. Lakini tukiachana Nandy, pia mpenzi wake ambaye anaitwa Billnass. Billnass pia amefanya vizuri sana kwa mwaka 2024. Lakini hatujamsahau mwanetu ambaye G Nako. G Nako bwana amekubali na yeye kukimbizana na kasi ya vijana, kwa sababu wengi kwa tunafahamu G Nako akiwa weusi pale kupiga zile kuboom kubaa, I mean hip hop fulani ngumu, lakini akaamua kujiswitch kufanya mapiano. So kitu ambacho kwa upande wake au kwa watu ambao wamekuwa wakifanya nao kazi weusi ikawa kama wamemind na vitu kama hivyo hapo, kina Lord Eyez pamoja na Joh Makini. Lakini ukiangalia sasa hivi mziki ni biashara, kwa hiyo ilikuwa ni lazima yeye afanye mziki huu ambao sasa hivi una trend kwenye mapiano na nini, kujichanganya ili mradi maisha mengine yaendelee. Lakini kubwa zaidi ikawa yeye kufanya kazi na DIAMONDPLATNUMZ, Commando, moja kati ya ngoma kubwa sana ambayo imeenda viral sana, lakini pia imemuongezea G Nako mashabiki wapya. Ukiachana na G Nako, mwanetu kutoka African Boy Jux. Jux pia amefanya vizuri sana kwa mwaka 2024, lakini japokuwa kumekuwa na maneno mengi sana watu wakizungumza kwamba DIAMONDPLATNUMZ amempa airtime kubwa sana, amemboost sana Jux. Yeah, for real iko hivyo. Amemboost pakubwa sana. Ukizungumzia Enjoy kwa mwaka 2024 ni ngoma kubwa sana kwa mwanetu Jux kutoka pale African Boy. Kiachana Jux pia Toto Badi, Bad Nation, Marioo pia bana mwaka 2024 amefanya vizuri sana. Ukizungumzia ile A-list ya wasanii wa Bongo ambao wamefanya vizuri 2024, utaacha kumtaja Marioo, fanya vizuri sana, lakini pia tunaona namna ambavyo anaweka nguvu kubwa sana kwenye production, I mean kwenye video production. Amekuwa akifanya creativity kubwa sana kwenye upande wa production ya video, lakini pia uwekezaji kwenye upande wa promotion. Japokuwa kulikuwa kuna misuguano baina yake yeye na mshikaji wake Chino, lakini ukirudi kibiashara afanya vizuri. Lakini ukiachana na Marioo, pia Chino naye amefanya vizuri sana, na hii inaonyesha namna gani mwaka 2024 umekuwa mzuri na mwaka wa baraka wake Chino Wanaman. So tumeona namna ambavyo mafanikio ambayo ameyapata kupitia muziki ukiachana na kudance. So Chino mwanetu anajidhihirisha kwamba ukiachana na kudance, yeye alikuwa na kipaji kingine. So sometime ili ufikie sehemu fulani au malengo fulani, hakuna haja yeye kung'ang'ania kuruka pale juu moja kwa moja. So unaweza kuanzia huko kwenye chini, then ikawa kama nafasi au daraja la wewe kwenda sehemu moja ama nyingine. Lakini kwa upande wa D-Voice pia amefanya vizuri sana kwa mwaka 2024 kutoka pale WCB Usafini. Amefanya vizuri sana kuanzia video, audio. Japokuwa yeye ni msanii wa singeli, watu walikuwa na hofu kubwa pengine anapoingia kwenye upande wa Bongo Flava atakuwa na mwendelezo ama la, lakini imekuwa kwake ni nzuri sana. So amefanya vizuri sana kwa mwaka 2024. Lakini tukirudi hapo hapo Usafini, mwanetu Mbosso Khan bana, imekuwa ni noma sana kwenye mitandao. Watu wamekuwa wakimshambulia sana na kusema kwamba ifike time wasanii wasio wanamshirikisha, kwa sababu ukitaka ufunikwe wewe mshirikishe Mbosso bwana. Mbosso anafanya vizuri sana kwenye upande wa chorus na verse zake huwa za moto sana. Kwa hiyo shout za nguvu sana kwa mwanetu Mbosso. Mwaka 2024 ulikuwa mwaka mzuri sana kwake kwenye upande wa nyimbo ambazo zimetoka, lakini pia ubunifu upo kwenye upande wa video production pia. Mimi siku zote bwana, WCB sinaga tatizo nao, wako vizuri sana kwenye upande wa promotion, lakini pia kwenye upande wa production ya video. Lakini hatujamsahau Bibi Zuchu kutoka pale pale Usafini, naye amefanya vizuri sana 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 sana, japokuwa alikuwa na misuguano ya hapa na pale, ups and down za mashabiki na nini, lakini Amefanya vizuri sana kwa mwaka 2024. So wasanii ambao wamefanya vizuri ni wengi sana. Tukianza kuwataja wote hapa tunaweza tukafika mpaka kesho, lakini tunajaribu kudokoa dokoa wale ambao wamefanya vizuri zaidi. Lakini mwanetu Konde Boy, Harmonize pia. Bana, Harmonize 2024 kwake ulikuwa mwaka mzuri sana. So mimi nampa kongole zake bana. Umetisha sana Harmonize, shout za nguvu kwako. Lakini bado malalamiko ni mengi kwa hizi lebo mbili ya Next Level pamoja na Konde Boy. I mean Konde Gang. Pale Next Level kwa Rayvanny yuko Mac Voice. Lakini ukija kwa Harmonize Konde Gang yuko Ibra. Ibra ana mziki mzuri sana, lakini pia hata kwa Mac Voice ana mziki mzuri sana. Anajua kuandika, anajua kuimba. Lakini why vijana waendi?